Taarifa za kutokea kwa tukio hilo zilifuatia makachero wa jeshi la polisi wakishirikiana na raia wema chini ya Inspekta Swai kutoka kituo cha polisi cha Oysterbay kupiga kambi ya siri maeneo hayo kwa muda wa siku 3 wakifuatilia nyendo za majambazi hao na kufanikiwa kuwatia mbaroni majira ya alfajiri, hali iliyoonyesha furaha kwa wananchi wa maeneo hayo.
Unajua watu wa huku asilimia nyingi matajiri wa huku walikuwa wanadhania wezi, sisi watu wadogo wadogo tunaoishi masaiti ndio walikuwa wanafikiria wezi ndio sisi, kumbe kuna wezi ambao wanakaa nao majirani tu, wana nafasi mzuri ndio wanaishi nao.
Watu wengi sana washafuatiliwa sana kuhusu na majambazi. Mtu anaweza kutoka kazini lakini anakuwa anafuatiliwa nyumba hiyo, kama pikipiki au gari inamfuatilia mpaka nyumbani kwake. Kwa hiyo matukio yashatokea mara kibao sana huku Bunju Beach.
Katika heka heka za makachero kuwakamata majambazi hao, walijaribu kuruka ukuta kutoroka na wengine kupanda darini kabla ya kutiwa nguvuni kutokana na walivyokuwa wamejipanga kwa kuzingira nyumba hiyo na kukuta magari matatu yakiwa mapya aina ya Noah, mbili zikiwa tayari zimebadilishwa huku moja ikiwa ndiyo imeletwa ikiwa na kamba ambazo zinasadikika kutumika katika matukio ya utekaji, ambapo diwani wa Bunju Bwana Heri Nasoro anasimulia jinsi ilivyokuwa.
Kwa hiyo kazi iliyofanyika kwa maskari ni nzuri sana kwa kushirikiana na wananchi, lakini limegundulika hilo, maskari wamelala leo siku ya pili mpaka kugundua nyumba hii kwamba inaficha magari ya wizi, na kwa bahati nzuri na majambazi wamekamatwa.
Heka heka hizo zilichukua muda kabla ya majambazi hao kukiri kueleza wazi jinsi shughuli zao zinavyofanywa kwa muda mfupi wakati wa kupora, kubadilisha namba za awali, kuweka bandia, vioo na rimu za matairi na kufanya gari kuwa na muonekano mpya, na baadaye watuhumiwa hao kwa pamoja na magari yote kupelekwa polisi kwa hatua zaidi. Inaelezwa kwamba magari yanapoibiwa huletwa moja kwa moja katika jengo hili na kufanyiwa kubadilishwa vioo pamoja na namba za usajili. Gari huingia humu na kutoka likiwa na sura nyingine, kwa maana ya kubadilisha namba pamoja na vioo. Ni Renatus Mtabuzi, ITV Dar es Salaam.